Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2022 saa 3 usiku juu ya alama. Hujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito. Jina langu ni Jacob Mwendo. Leo hii tumewaandalia habari kwa kifupi, huku tukiangazia maafa ya mwanabiashara wa Eldoret Jackson Kibor na baadaye habari za kimataifa na Don Bosco Kimata Kageha. Huku taifa la Kenya likizidi kupambana na changamoto za maandalizi ya uchaguzi wa Agosti 9, biwi la simanzi limetanda kwa wengi baada ya kumpoteza shujaa, bwanyenye na kiongozi wa kongamano la wanaume almaarufu Men Conference, Jackson Kibor. Kibor alitatizika baada ya maambukizi ya Uviko 19 mwaka 2020 na baadaye kulazimika kutumia oksijeni kabla ya maafa yake. Doreen Kemunto na taarifa kwa kina.
Mfanyabiashara wa Eldoret aliyekuwa akizingirwa na utata Jackson Kiprotich Kibor ameaga dunia. Kibor ambaye pia alikuwa mkulima tajika alipumua pumzi yake ya mwisho mnamo Jumatano mwezi Machi 16 katika hospitali ya St. Luke's mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kulingana na familia yake, mwanasiasa huyo wa enzi ya KANU alikuwa akitumia oksijeni tangu mwaka 2020 alipoambukizwa Uviko 19. Mzee huyo wa takriban umri wa miaka 88 alikuwa na mtungi wa oksijeni nyumbani kwake na mwingine kwenye gari lake kumsaidia kila alipotaka kuzuru mji wa Eldoret kwa matibabu au biashara. Alipolazwa hospitalini, madaktari waligundua kuwa figo zake mbili zilikuwa zimefeli. Hadi madaktari walipothibitisha kifo chake siku ya Jumatano, alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa muda. Kibor alichukuliwa na wengi kama mwenyekiti asiye rasmi wa kongamano la kila mwaka la wanaume baada ya kugonga vichwa vya habari kwa miaka mingi kuhusu kesi zake mahakamani, ndoa za mitaala, kuoa wanawake wachanga na talaka. Katika mahojiano ya awali, mkongwe huyo alielezea maisha yake ya zamani kama ya kutisha, lakini akafafanua kuwa hakujutia maisha yake kwa sababu yalimfanya kuwa jinsi alivyo leo. Licha ya umri wake wa uzee, mfanyabiashara huyo alisema afya yake nzuri ilitokana na kufanya mazoezi mengi ya viungo na kunywa bia moja tu kwa wiki. Mzee huyo mwenye hasira, hata hivyo, alisema yuko tayari kufa baada ya kuishi kwingi na kuona mengi. Aliiomba familia yake kuwa na subira ili waweze kupata mali yake na kuahidi kuisambaza kabla ya kifo chake kwa nia yake njema. Licha ya magumu familia ya Kibor inayopitia katika huu muda wa kuomboleza, Mola ailaze roho yake mahala pema peponi. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, kaunti ya Mombasa, langu jina ni Doreen Kemunto.
Kwa kweli Mola ailaze roho yake Jackson Kibor mahali pema peponi. Kwa sasa tuungane na Don Bosco Kageha Kimata kwa habari za kimataifa.
Ndege kama gari inaweza pata tatizo katika kupata mahali mwafaka pa kuegesha. Kivipi? Basi wacha nikupashe habari. Aviation Herald iliripoti kwamba ndege aina ya KLM Flight KL497 kutoka Amsterdam hadi Kuwait ilitua katika njia ya kurukia ndege almaarufu runway 33 herufi kubwa R saa 4 na dakika 22 jana usiku. Ndege ilitua dakika 15 kabla ya wakati iliyofaa kutua kulingana na ratiba ya kutua. Ndege hilo kutoka Amsterdam hadi Kuwait ilifaa kutua saa 4 na dakika 5 badala ya saa 4 na dakika 22 kama nilivyokujuza hapo awali. Jambo hili lilichangia kwa ndege hilo kuegeshwa mahali hapafai. Ndege iliyoandikishwa kwa jina la PHBHE ilijaribu kuteksi kwa mbali, yani taxi off, katika njia ya kurukia ndege kwa kasi katika lango la kutoka exit 5 iliyokuwa imefungwa kwa muda kwa sababu ya kazi iliyokuwa inaendelea matengenezo ya eneo hilo. Ndege ilitia tamati katika eneo hilo iliyokuwapo na hapo baadaye ikavutwa na kijigari cha kuvuta hadi eneo la maegesho ya ndege kwa kutumia lango la kutoka la exit 6. Hakuna adinasi aliyejeruhiwa. Zaidi ya hayo, mambo yaliendelea kawaida katika uwanja wa ndege wa Kuwait nchini Kuwait bila matatizo yoyote.
Ni mimi Don Bosco Kagia Kimata nikiripotia kilele cha habari za Wito.
Kwa taarifa zake Don Bosco, tunahitimisha kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Vilevile utapata habari hizi kwenye wavuti www.witomedia.co.ke na kwenye mtandao wa YouTube ni Wito Media Group. Kwa heri kwa sasa, jina langu ni Jacob Mwendo. Alamsiki.
Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.